Kuna viongozi wanaongoza hii misikiti, iwe wazee wa msikiti, iwe imamu, iwe muadhin, iwe wasafishaji. Nao pia inabidi tutafute njia ya kuwawezesha kimaisha. Imamu atakayekuwa hapa anasalisha mara tano kutwa hawezi kuwa na nafasi tena ya kwenda kutafuta njia nyingine ya kupata kipato. Tuna wajibu kama waumini kuhakikisha tunawawezesha maimamu wetu. Tuna wajibu kama waumini kuhakikisha tunawawezesha walimu wetu wanaofundisha watoto wetu madrasa. Leo katika jamii zetu watu dhalili ni walimu wa madrasa. Wazazi wakiambiwa changia hata 1000 tu kwa mwezi, ile 1000 basi nayo inakuwa mtihani. Sasa huyu mtu tunomkabidhi watoto wetu kuwasomesha kitabu cha Mwenyezi Mungu, dini yao, tusipomwezesha kuishi na yeye inakuwaje? Matokeo yake ni hayo tunayoyasikia kwamba pengine watoto hawasomeshwi inavyotakiwa, sababu mwalimu naye anataka kutafuta riski. Lakini kama tungekuwa tuna utaratibu wa kuwawezesha, basi wangewasomesha watoto wetu vizuri zaidi. Wito wa kuutunza msikiti wetu. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu tunayo dasturi ya kujenga tu, lakini kutunza mila ile katika jumuiya zetu bado haijaingia. Msikiti haupigwi rangi, msikiti haurekebishwi mafeni, msikiti haurekebishwi mifereji inayoharibika mpaka vitu vyote viwe vimeharibika. Hili linarudisha nyuma nguvu za watu wanaojitolea kujenga misikiti. Wale wanaojitolea wakajenga msikiti kama huu wakatukabidhi, baada ya hapa jukumu lile ni la waumini wanaoabudu hapa. Kwa hivyo tujitahidi kila mtu kwa kadri ya uwezo wake kuhakikisha kwamba tunachangia katika kuhakikisha tunaitunza misikiti yetu.